Moja ya lengo kubwa ambalo ni la kuwepo kwa mradi huu wa RESEA, kama nilivyotangulia kusema hapo awali, ni kuwawezesha wanawake na vijana wanaojishughulisha na shughuli mbalimbali katika uchumi wa bluu kushiriki kikamilifu, kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika. Kwa hiyo tunawawezesha, tunawajengea, tunawapatia elimu mbalimbali. Kwa mfano, tumewapatia elimu ya ujuzi wa ndani ambayo ina maeneo makuu saba: masuala ya uongozi, masuala ya mawasiliano, masuala ya mashirikiano, masuala ya matumizi ya muda, jinsi gani wanaweza wakatatua changamoto zao katika vikundi. Lakini kwenye uongozi huo tunawahamasisha waweze kugombea nafasi mbalimbali zilizomo katika hizi kamati za uvuvi ili na wao sauti zao ziweze kusikika kule. Kama tunavyofahamu kwenye maeneo haya ambayo yamezungukwa na ukanda wa bahari, tunaona kitega uchumi kikuu ambacho wanakitegemea ni bahari. Lakini tukiangalia katika hizo shughuli tunaona kuna makundi mbalimbali ambayo yamo kule yanajishughulisha kwenye hizo shughuli, lakini shughuli zao hazijapewa thamani na wengi ni wanawake na vijana. Kwa hiyo mradi huu, moja ya mambo makuu ambayo yanalenga kufanya ni kuhakikisha kwamba wanawake na vijana wanashiriki kikamilifu kwenye shughuli hizo za uchumi wa bluu, kwenye shughuli pia za uhifadhi wa mazingira mazima ya bahari na pwani wanahusika, lakini kuingia kwenye nafasi hizo za uongozi zilizopo kwenye hizo kamati za uvuvi ambazo zinalenga kuhakikisha kwamba sauti zao zinasikika.
Upande wa wajasiriamali ambao mnaandaje?
Kama mnavyofahamu kwamba mradi hauwezi kusema kwamba utafikia watu wote. Kwa hiyo angalau ile tunaamini kwamba hao hivyo vikundi, kwa sababu hapa Pemba mpaka sasa hivi tumeweza kufikia vikundi 8. Hivyo vikundi vinajishughulisha na ufugaji wa kaa, ufugaji na unenepeshaji wa kaa, lakini pia zinajishughulisha na majongo bahari, ufugaji wa haya majongo bahari, kilimo, lakini pia shughuli nyingine ambazo zinafanya, kuna vikundi ambavyo vinajishughulisha na kilimo cha mwani pamoja na kusarifu mwani. Kwa hiyo wanatengeneza bidhaa mbalimbali za mwani. Kwa hiyo tunatarajia kwamba hizi elimu ambazo tunawapatia hivi vikundi hazitaishia hapa. Wataenda kushirikiana na kuisambaza hii elimu kwa vikundi vingine ambavyo vipo vya uchumi wa bluu vilivyo Pemba.
Matumaini yetu makubwa. Mradi huu tuliweza kuupokea kupitia Wizara ya Uchumi wa Buluu kwa kuweza kutuletea hii fursa, na sisi tukaupokea vizuri na kwa kweli tunafaidika nao sana. Miongoni mwa faida ambazo naweza kusema kwamba tumezipata kupitia mradi huu, wamekuwa wahamasishaji katika kutoa mafunzo mbalimbali, mafunzo hayo wakitoa ndani na nje, maana yake visiwani na nje ya visiwa.
Mradi wa RESEA toka ulipoanza mpaka sasa, yani
Tulia.
umetupa faida nyingi sana katika vikundi na kutuwezesha. Wametupa fursa za kusafiri ambazo ulikuwa mwanzo hatuna fursa hizo. Pia wametujengea uwezo kama wa kutuletea vifaa, yani wametupa kwamba tuandike tunataka vifaa gani vya kutuwezesha zaidi kama sisi wafugaji wa majongo bahari. Pia mafunzo katika kujiamini. Yani kulikuwa na baadhi ya vikundi ilikuwa kama kumtoa mbele hivi kwenda kwenye masemina, kuwa mtu hawezi kuongea, haswa wanawake. Sasa wametupa yani kujijengea uwezo wa kuongea mbele za watu.
Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kupata walimu bora waliokuja kwenye vikundi vyetu wanaotoka kwenye mradi wa RESEA, ndiyo RESEA, kutupa elimu nzuri, elimu yenye manufaa, kwa sababu hakuna elimu isiyo manufaa. Tulipokuwa mwanzo na tulipo hivi sasa ni vitu tofauti. Mwanzo tulikuwa hatujui kwamba kuna masuala ya ujuzi wa ndani, kuna masuala ya ujasiriamali, kuna na masuala ya utekelezaji. Lakini baada ya kushapata mafunzo kupitia mradi wa RESEA, tulikuwa tunapata mada za ujuzi laini, mada ambazo za ujuzi laini tulikwenda kwenye kipengele cha uongozi. Tulipoingia kwenye mada ya uongozi tulifaidika vizuri sana,